Ya kutombana chooni au bafuni. Kiswahili kizuri niseme bafuni. Kama nilivyosema katika somo lililopita, nitafundisha staili za kutombana na mwanaume bafuni. Mmeenda kuoga, mizuka imewapanda huko huko bafuni, mnataka mmalize. Zipo staili za kutombana na mwanaume bafuni au na mwanamke bafuni. Huwezi kutombo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikumbushe mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitafundisha jinsi ya kutombana chooni au bafuni. Kiswahili kizuri niseme bafuni. Kama nilivyosema katika somo lililopita, nitafundisha staili za kutombana na mwanaume bafuni. Mmeenda kuoga, mizuka imewapanda huko huko bafuni, mnataka mmalize. Zipo staili za kutombana na mwanaume bafuni au na mwanamke bafuni. Huwezi kutombana na mwanaume bafuni au mwanamke bafuni ukatumia staili ya kulala chali kama hivi. Itakuwa haiwezekani kwa sababu chooni ni sehemu ambayo chafu na huwezi kulala ukafanya. Kwa hiyo zipo staili za wima ambazo utazitumia we mwanadada, mwanakaka, mkaka ili uweze kufika kileleni pasina kutumia hata nguvu. Kuna staili ambazo hazitumiki na kuna staili ambazo zinatumika. Jamani, kuna watu wanaenda kuoga mpaka wanarudi hawafanyi mapenzi, afu ni mke na mume au ni mtu na bebi wake, unakuta wanaoga tu alafu wanarudi. Jamani, ni makosa sana. Kama wewe ni una mumeo, ni makosa kwenda kuoga na mume wako kisha ukarudi salama bila kufanya mapenzi. Lazima ufanye cha bafuni hata kimoja, ili mradi kuhakikisha unazidi kuimarisha uimara wa ndoa yako au wa mapenzi yako. Cha bafuni kwanza kitamu, kina hisia, alafu kina appetite na nguvu nyingi, kwa sababu unapooga unaleta nguvu nyingine tena. Pindi unapooga kuna nguvu nyingine ambayo inaamka. Una uwezo wa kufanya mapenzi vizuri, una uwezo wa kufanya mapenzi kwa ukubwa zaidi. Sasa okay, ila kama nilivyosema nitafundisha staili za kutombana bafuni, na nisiwe mwingi sana wa maneno. Nataka tuende moja kwa moja kwenye hizo staili za kutombana bafuni. Nataka nisimame hapa kisha nielekeze hizo staili, maana staili hapa huwezi kuzionyesha umelala, ni lazima usimame kisha uelekeze jinsi ya kutombana bafuni. Zipo staili za kutombana bafuni, twende uone kama staili kama hii. Umeona? Hii ni staili ya kutombana pindi upo bafuni, mwanadada, mkaka. Utaweka mguu hivi, inawezekana kwenye ndoo, inawezekana ni wapi, inawezekana ni wapi, lakini utaweka mguu namna hii alafu utakuwa unatombana. Wengine wanaita staili ya sugua gaga hii kutokana na haya mazingira. Lakini staili nyingine ni hii hapa. Utashikilia ndoo kisha utafanya. Umeona jinsi ninavyofanya? Hii ni staili ya chuma mboga. Hii staili ya chuma mboga ni staili fulani hivi tamu sana. Inaenjoisha, yani kila mtu anapenda kuitumia hii staili kwa sababu inaleta mvuto wa mapenzi, inaleta utamu, inaongeza ladha, lakini vile vile inatia appetite ya kutombana. Pindi tu mkiwa mshaoga, nguvu zinaongezeka sana. Kwa hiyo unaweza kufanya mapenzi kwa muda mrefu zaidi kwa staili ya hivi. Hizo ndo staili mbili ambazo unaweza kuzitumia pindi unapokuwa bafuni unakoga, unatumia hizo staili, itapendeza zaidi na zaidi. Kwa leo tu naomba tu niishi staili, sina ile ingine ukiunganisha. Kwa Kwa hiyo staili hizo mbili ndio staili ambazo tamu nzuri kuzitumia bafuni. Staili zinaongeza hisia, staili hazichoshi, staili ambazo zinakojoresha kwa haraka zaidi. Hapo staili fulani inatia appetite ya kuzidi kufanya mapenzi. Hizo staili ukimfanyia mwanaume yoyote ni lazima atakupenda, atakujali, lazima ataongeza upendo kwa sababu staili fulani hivi zimekaa kiutamu zaidi. Okay, lakini vile vile wakati mnafanya hilo tendo, umeshasimama pale au amebinuka chuma mboga, mwanaume usibweteke. Utaendelea kuwa unamwagia mwagia maji, unamsugua sugua kama kuna kisabuni pale, unamsugua sugua nacho mgongoni, sijui nini, yani viutundu tu fulani hivi ambavyo utakuwa unazidi kuvitumia pindi tu mwanaume wako, pindi tu mwanamke wako atakapokuwa ameinama, au hata licha ya kuinama, hata vile alivyoweka mguu namna hii, unaweza ukawa unafanya kitu kingine kwa unaendelea kumshikashika, kumtekenya, kufanya hivi, kufanya hivi, yani mbinu nyingi ambazo utakuwa unaendelea kuzitumia. Sasa kwa leo niishie hapo, tuendelee kipindi kingine tena. Nitafundisha jinsi ya kumkojolesha mwanaume bafuni. Kuna namna ya kumkojoresha. Wanaume ni wagumu sana kukojoa. Sasa nitafundisha jinsi ya kumkojoresha, nifuatilie mitandao yote Love D TZ kama nilivyosema, YouTube, Instagram andika tu Love D TZ, Facebook Love D TZ, TikTok Love D Msanii. Nenda kanifollow kule. Nenda YouTube kasapoti mziki wangu pia, andika Love D TZ utaona nyimbo zangu pale, utasapoti. Kwa leo naomba niishie hapo. Bonyeza neno hapo subscribe ili uwe wa kwanza pindi napotupia video tamu kama hizi, video za mapenzi za mautamu, uwe wa kwanza kuzipata. Asante mtazamaji wangu. Hizo tumekatakata.